Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na sakata la mchezaji wa Kizambia ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kuongelea mchezaji ambaye aliweza kutumika katika misimu mitatu ndani ya klabu ya soka ya Simba, yani msimu wa mwaka 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuacha alama kubwa katika soka kuu la ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kuongelea misimu ambayo aliweza kucheza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, basi aliweza kuonyesha thamani yake na ukubwa wake mchezaji Clatous Chota Chama. Habari za ndani kabisa ambazo zimeweza kutufikia ni kuhusiana na Chama kurejea katika nchi ya Tanzania, ambapo kwa sasa inavyosemekana kwamba mchezaji Clatous Chota Chama atarejea katika nchi ya Tanzania. Sasa kimbembe kilichopo ni wapi atarejea, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu atarejea katika dirisha dogo la usajili na atakwenda katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji huyu atarejea katika nchi ya Tanzania na ataenda katika klabu ya soka ya Yanga. Taarifa za mchezaji Chama kurejea katika nchi ya Tanzania zimerekuja baada ya mchezaji huyu kushindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na mpaka sasa tunapoongea mchezaji Chama mechi alizocheza zinahesabika na mara nyingi anaanzia benchi. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya RS Berkane imeona haina umuhimu wa kumhitaji mchezaji Chama, ni bora wamuuze ili fedha zake zitumike kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu mtu ambaye anacheza na Chama ndiye kikwazo kwake, kwa sababu anamsugulisha benchi mchezaji Chama. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa Haji Sunday Manara, kwa upande wake anasema Chama anarudi katika klabu ya soka Yanga. Vile vile kupitia kwa Engineer Hersi Said, kupitia mahojiano ambayo aliweza kufanya na East Africa Radio, ameweza kuthibitisha kwamba wanamhitaji Chama, kwa hiyo huenda tukamshuhudia katika dirisha dogo la usajili. Ngoja sasa tukwambie kwa vile ambavyo vimejitokeza kutoka kwa watu wao. Kupitia kwa Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na Chama akishika viatu vyake. Vile vile kwa upande mwingine Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha akimuonyesha mchezaji Fei Toto Faisal Salum Abdallah akishika viatu vyake, hii ikimaanisha kwamba Haji watu waliowashika basi ni watu ambao anawapenda sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama anakwenda Yanga. Manara kwa chini akaandika caption inayosema hivi: hii ndiyo fair competition sasa, mtajua hamjui wachambuzi wa michongo, akimaanisha kwamba watu wanaosema kwamba Chama anakwenda Simba ni uongo, akimaanisha kwamba Chama anakwenda Yanga. Kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Juma Ayo, na yeye ameweza kutujuza taarifa kwamba Chama amesajiliwa Yanga. Juma Ayo kutokea TimesFM anasema hivi: taarifa za ndani kabisa, Clatous Chama amemalizana rasmi na klabu ya Yanga na anatarajiwa kurejea dirisha dogo. Chama ni kijani na njano. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Juma Ayo. Lakini kupitia sasa kwa huyu Engineer Hersi Said ambaye ndiye anayefanya usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, yeye anasema hivi: Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Tungetamani kuwa naye wakati wote ule. Hakuna kinachoweza kuzuia Yanga kufanya naye mazungumzo. Ni maneno mazito kutoka kwa Engineer Hersi Said akimaanisha kwamba huenda Chama akarejea katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumemshuhudia Manara naye kwa upande wake ameweza kuvuta karata, lakini kwa upande wa Chama yeye mwenyewe ameendelea kubaki katika msimamo wake na kusema kwamba yeye timu ambayo anaipenda katika nchi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine anavyodai yeye Chama, iwapo atataka kurejea katika nchi ya Tanzania basi atakwenda Msimbazi, kwa sababu ni moja ya klabu ambayo hata akikutana nao akicheza labda akafunga goli hatochangilia, kwa sababu Simba ni klabu ambayo imemtambulisha sana barani Afrika na ndio klabu ambayo amecheza na kupata mafanikio makubwa sana kuwahi kutokea. Kwa hiyo Simba ataendelea kuheshimu, na iwapo anataka kurejea Tanzania basi first priority yake ataipa Simba. Kama Simba wakimkataa basi atakwenda katika klabu nyingine, lakini Yanga kwa upande wao washaanza kuvuta kamba na kusema Chama ni wao. Mpaka sasa tunaona story ni kubwa sana kuhusiana na gumzo la Chama kurejea dirisha dogo Januari katika nchi ya Tanzania. Lolote linaweza likatokea kwa sababu mpaka wachambuzi wakubwa kama Edo Kumwembe, bila kumsahau Wakuderi mzee, hapa tukienda kumwongelea Ricardo Momo, naye pia taarifa hizi za ndani kabisa uwaga asemi uongo, ameweza kusubirisha hilo kwamba Chama Januari anarejea Tanzania. E bwana, hebu dondosha maoni. Je, Chama aende Simba ama Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.